Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, tupo katika mwendelezo wa darsa yetu ya alam asfalil batni, ya maumivu makali mno yanayopatikana chini ya tumbo. Na tumesema sababu hizi zipo takriban sababu 19. Lakini leo tutaiangalia sababu ya sita inayopelekea maumivu makali haya chini ya tumbo. Na hii sababu ya sita ni al-amradhu allati tantakilu an tariqi al-jimai, ni maradhi ambayo yanaweza kuambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Naam, yapo maradhi ambayo mtu anaweza kuambukizwa kwa kujamiiana, lakini pia yakawa ndiyo sababu ya kusababisha maumivu makali mno chini ya tumbo. Sasa tutayaangalia maradhi hayo na namna ya kujinasua kwake biidhnillahi alkarim. Qad yakunu alamu asfali albatni muhdhiran lihadhihi anwa'i min alamradhi, inawezekana ikatokea maumivu ya chini ya tumbo ikawa ni sehemu inayokupa tahadhari kwamba kuna aina ya maradhi ambayo kuwepo kwake ni kwa suala la tendo la kujamiiana. Na maradhi maarufu yanayosababishwa na kujamiiana ni gonorea na maradhi ya asayalan. Na tunaposema asayalan tunakusudia maradhi ya kaswende, ambayo haya ni maradhi hatari mno katika maisha na afya ya binadamu. Na mara zote maradhi haya huambatana kwa pamoja, maradhi haya ya klamidia na asayalan, kwa maana maradhi ya gonorea na kaswende huambatana kwa pamoja yanapomshambulia mwanadamu. Na ndiyo maana tunataka tukueleze ndugu yangu namna ya kujinasua na mashakil mazito kama haya. Tusikilize vizuri ili tuweze kukupa utaratibu uliokuwa bora kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili uweze kujinasua na mashakil mazito kama haya. Wala yusabibu a'radan tudhkaru ghairun alam, na kadhalika maradhi haya yalivyo hayana viashiria maalum isipokuwa sababu nyingi zilizotajwa ni alam asfalil batni, ni yale maumivu makali yanayopatikana chini ya tumbo la mwanadamu. Yaani maradhi haya ya klamidia, kwa maana maradhi haya ya gonorea na kaswende asayalan, ni maradhi hatari mno katika afya na maisha ya binadamu, kiasi kwamba kuna nyakati huyu mwanadamu anaweza akatokwa na damu na usaha wal ifrazati almahbaliya, na majimaji yenye harufu mbaya yakawa yanatoka katika sehemu zake za siri kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu, iwapo utajiona katika hali nzito kama hii, fanya haraka mno kuwaona wataalamu wenye kuweza kukusaidia kuondoa hali nzito kama hii. Lakini pia unaweza ukavitafuta vitu vifuatavyo ili uweze kujinasua na hali hii nzito. Kwanza, mtu mwenye tatizo hili apate makal azraki, apate makal azraki ama wengine wanaita mukul azraki, kisha aisage vizuri. Kisha mtu huyu apate na khilu, bimaana apate siki iliyotokana na ndimu ama limao. Kisha mtu huyu apate na kitu kinachoitwa halmit, apate na halimiti. Kisha atachanganya vyote kwa pamoja, ataweka na asali, asalun nahli, asali halisi ya nyuki. Kisha atachemsha vizuri mchanganyiko huo, alafu atatumia kunywa kwa kikombe cha kahawa kwa takribani thalathat ashhuri mutawaliyat, kwa miezi mitatu ya mwanzo yenye kufuatana. Atatumia kwa utaratibu huo asubuhi na jioni, na insha Allahu tabaraka wa taala Allah atamuondolea kabisa mashakil na maradhi haya ya klamidia na asayalan, maradhi haya ya gonoria na kaswende, na atakuwa vizuri, atakuwa imara biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini ukitaka mchanganyiko huu kupata kupitia kwetu, basi insha Allahu taala tunakukaribisha na biidhnillahi tabaraka wa taala tutakusaidia ili uweze kuondokana na mashakili kama haya insha Allah. Usikose kufuatilia darsa yetu ya kesho ili uweze kujua sababu ya saba ni ipi katika zile sababu 19 na namna gani utajinasua kutoka katika matatizo mazito kama haya ya alam asfalil batni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufahamishe na atuondoshee mashakili na mazito kama haya kwa hurma na utukufu wake ya Rabbal Alamin.